Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu wananchi wa Namanyere, niseme kwa dhati kabisa na kwa upendo mkubwa, tangia niingie mkoa wa Rukwa, jana nilikuwa Sumbawanga, leo nimeingia hapa Namanyere, sijawahi kuona makaribisho makubwa haya. Asanteni sana, ninawashukuru sana sana sana. Lakini mara ya mwisho kuja hapa Nkasi na Manyere nilipita kuwaomba kura. Ulikuwa mwaka 2015. Palikuwa na watu wengi, mkatusikiliza. Na mimi nilikuwa nimetumwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, kuja kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa yale ambayo tutayatekeleza katika kipindi hicho. Palikuwepo na ndugu yangu Kesi, naye nikamwombea kura hapa. Palikuwa na maneno mengi mengi, mara wengine wanasema hajasoma. Nikawa nawauliza, anakwenda kufundisha chuo kikuu? Kwa sababu kinachotakiwa hapa ni mwakilishi wa watu. Napenda niwaambie kwa dhati, ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa, lakini nawashukuru sana kwa kura nyingi mlizompa Mheshimiwa Kesi na wabunge wa mkoa wa Rukwa pamoja na madiwani wengi. Asanteni sana. Nataka niwaambie kwa dhati bila unafiki leo, Mheshimiwa Kesi ninamfahamu sana, na nilipokuwa waziri wa ujenzi, mbunge huyu alikuwa ananipa changamoto nyingi sana. Siku nyingine hata alikuwa anatoa shilingi kwa sababu ya kutetea masilahi ya hapa. Siku nyingine alikuwa amwambia mwaziri wa maji wa wakati ule kwamba kama huwezi tukupeleke huku ukaoge na kuyanywa maji ya wanankasi wanayoyaoga. Nataka niwaambie ni vigumu sana kupata mbunge wa aina hii. Hili nawaambia kwa dhati. Mna bahati ya kuwa na mbunge anayeweza kusema ukweli, na ukweli anausema hadharani bila kuogopa. Mna mbunge makini na anayewatetea. Wangekuwa wabunge wanabadilishwa, ningemuomba angalau akawe mbunge Chato, ambalo kwenye jimbo langu kule. Sio kwamba Chato hakuna mbunge mzuri kwa sasa, ni mbunge mzuri, lakini huyu ambaye anazungumza hadharani kero za wananchi ni wachache. Inawezekana mnamchukia. Sisi Wasukuma tunapenda weupe. Inawezekana ninyi Wafipa weupe ni vibaya, lakini ninataka kuambia kwa dhati, mna mbunge mzuri. Mmemwona hapa anazungumza kwa dhati. Kandarasi huyu kaiba hela, huyu kaiba, ni wachache. Kwani yeye hapendi hela? Si angekatiwa tu akanyamaza na asizungumze? Ukimwona mtu anazungumza hadharani, ndugu zangu, huyu ni mbunge mzuri, mumtumie. Sikuja kufanya kampeni ya Kesi, lakini nasema mna mbunge mzuri anayewatetea. Kazi ya mbunge ni kuwakilisha mawazo ya wananchi waliokuchagua kwenye serikali. Sasa kama kuchagua lazima awe profesa, ninyi hapa ni maprofesa mnaopiga kura.
Mnachagua mtu wa kuwawakilisha mawazo yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Kessy, mimi nakupongeza. Ninakupongeza kwa sababu saa nyingine hata sasa unanisumbuaga kwa message. Unalala huko saa 8 ukifunua hivi message ya Kessy. Zinaweza zikuona hujazifunua, anazifuruliza hata 3 hata 4, utazisoma tu. Lakini ndiyo mapambano katika maendeleo. Ndugu zangu, nilipopita hapa kuomba kura, niliwaombea kura pia waheshimiwa wabunge wa chama changu. Wabunge hawa wana mshikamano mzuri sana. Mnapoona haya maendeleo yanafumuka haraka kwenye mkoa wa Rukwa, ni kwa sababu ya ushirikiano wa wabunge wenu mlionao. Kushirikiana si lazima upigane. Ni mbinu nzuri za kiuongozi wanazozitumia kwa kushirikiana na watendaji wa serikali katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Rukwa, wana Nkasi, ninawapongeza sana sana sana. Hongereni sana. Ndugu zangu wana Rukwa na wana Nkasi na wana Namanyere, leo nimekuja kwa shughuli mbili. Ya kwanza ni kufungua barabara yenye jumla ya kilomita 75 ya kutoka Sumbawanga hadi kwenye kijiji kile ambacho tumemaliza kuweka cha Kanazi. Unajua kuna Kanazi na Bukoba kule. Halafu kuna Kanazi mbele kule kuna Kizi. Barabara hiyo imejengwa kwa zaidi ya bilioni 91. Na fedha zote zimetolewa na serikali kwa 100%. Hongereni sana. Ninafahamu historia ya barabara hii. Niliwahi kuwa waziri wa ujenzi karibu miaka 17. Ninafahamu mateso ya wananchi wa mkoa huu wa Rukwa waliokuwa wanayapata pamoja na mkoa wa Mpanda. Kutoka hapa Namanyere kwa miaka ile ya nyuma, ukipanga safari ni lazima uiandae kwa wiki au hata mwezi. Na kama ni wakati wa masika, ilikuwa ni mateso makubwa. Ilikuwa ni mateso makubwa, ndugu zangu. Najaribu kuwakumbusha tu historia kwa sababu ukijua mahali ulipo ni lazima ujue mahali ulikotoka. Swala la miundombinu ya barabara ilikuwa ni shida. Palikuwa na madaraja humu, madaraja yalikuwa 11. Enzi za Mzee Mkapa tuliamua kukopa fedha kutoka Benki ya Dunia kuanza kwanza kuyajenga yale madaraja makubwa makubwa. Alipokuja Mzee Kikwete tukapanga fedha za kuanza kutengeneza barabara kidogo kidogo. Na katika ule upande wa kutoka Sumbawanga kwenda Tunduma kilomita 223.2 tukapata fedha kutoka Marekani kupitia mradi wa MCC, ndio zikajenga sehemu hiyo. Upande huu mwingine wote mpaka Mpanda hapakupatikana mfadhili hata wa kutoa senti 5 kujenga huku. Ndipo maamuzi yalifanyika ya kwamba sasa lazima tujenge. Shida ilikuwa ni kupata fedha za kujengea. Nakumbuka niliwahi kuja huku, nafikiri ni mwaka 2015 mwishoni, nikagombana sana na makandarasi ambao walikuwa wamepewa kazi na wala hawamuvu. Nilipopewa uraisi nikamwambia chief executive na waziri wa ujenzi kwamba sasa hawa hawana kisingizio, kwa sababu fedha za kuwalipa makandarasi zipo, na atakayefanya mzaha ni kufukuza. Huko ndiko kutumbua nilikokuwa na kuzungumza. Ninawashukuru makandarasi, walielewa na kazi wameimaliza. Namshukuru sana waziri wa ujenzi, na washukuru TANROADS, na washukuru watendaji katika mkoa na wilaya kwa usimamizi mzuri ambao umeiwezesha barabara hii kukamilika. Niwaombe ndugu zangu, wale waliowekewa alama ya X nyekundu, maana yake nyumba zao lazima ziondoke. Waliowekewa alama ya X ya kijani, na kijani siku nyingine huwa inapendeza tu, hata vyakula ni kijani, mahindi ni kijani, hata tikiti maji nje ni kijani, ndani jekundu likafichwa. Wale wanastahili kulipwa fidia, ila hawastahili kufanya maendelezo kwenye eneo lililopo. Upana wa barabara kwa mujibu wa sheria ni mita 30 kila upande. Wewe chukua futi, pima kuanzia katikati kwenda upande wa mwisho mita 30, kutoka katikati kwenda upande mwingine mita 30. Ukikuti na alama ya X nyekundu, maana yake unajichelewesha, itowe hiyo nyumba yako. Ukikuta ni ya kijani, maana yake wewe mabadiliko ya sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 ilikukuta una jengo pale, maana yake lazima ulipwe fidia. Tunafanya hivyo ndugu zangu kwa sababu barabara hili si barabara la Nkasi tu, ni barabara la kitaifa, kimataifa na mataifa. Kwa sasa hivi tunaunganisha kutoka Tunduma tunaenda mpaka Mpanda. Tukitoka Mpanda tutaenda kwenye jimbo la Mheshimiwa Kakoso, tutaenda kuunganisha mpaka Uvinza, tukaikute ile lami ya barabara inayotoka Tabora kwenda Kigoma, tukapita Kigoma zile kilomita 300 mpaka Nyakanazi, tukaunganisha na barabara ya lami ambayo tayari imeshajengwa mpaka Mtukura. Tukishatoka Mtukura utaenda mpaka Kampala, mpaka Jinja. Kwa maana nyingine barabara hii tukishamaliza kile kipande cha jimbo la Mheshimiwa Kakoso, magari yatakuwa yanatoka Sudani Kusini yanapita mpaka Kampala, yanapita Mtukura, yanapita Bukoba, yanapita Biharamulo, yanakuja Nyakanazi, yanakuja Kigoma, yanakuja Uvinza, yanapita Mpanda, yanapita hapa na Manyere, yanapita Chara, yanapita Sumbawanga, yanaenda Tunduma, yanaenda Zambia mpaka South Africa. Kwa hiyo hii barabara ni ya kimkakati katika maendeleo na kuendeleza eneo hili la kusini. Niwaombe ndugu zangu, nimepata hiyo heshima ya kufungua hii barabara, muitunze ili iweze kudumu kwa muda mrefu, ili fedha za kutengeneza hicho kipande kilichobaki tusizitumie kuanza kufanya ukarabati. Magari ya kila aina yatakapokuwa yanapita hapa, wenye gesti watapata, wenye vyakula watauza kwa bei ya juu. Na ndiyo maana barabara tu hili kupatikana, mahindi yamepanda kutoka 20,000 kwa gunia mpaka 60,000. Ni matokeo chanya ya kuwa na miundombinu mizuri. Kadiri magari yatakavyokuwa yanaongezeka, inawezekana mkauza kwa gharama kubwa zaidi na hivyo kupata faida zaidi kwenye mazao mnayoyatengeneza. Kwa hiyo ndugu zangu wa Rukwa, na kwa vile ninyi ni wakulima wazuri, endelezeni hizo juhudi za kulima, endelezeni hizo juhudi za kuwa na mazao mengi, mkayalishe Mikoa mingine na mkayalishe mataifa mengine, lakini ninyi mfaidike kwa kupata utajiri. Nkasi oye! Nkasi oye! Ukishakuwa na barabara yako, kama una matikiti maji yako utayauza barabarani, kama una kakuku utakauza hapo hapo, kama una maembe watayara. Inawezekana hata na radi zikapata biashara kubwa. Kwa hiyo ninawapongeza sana watani zangu, nawapongeza sana wana Namanyere na Nkasi kwa ujumla kwa maendeleo haya. La pili, leo nimekuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la hospitali ya wilaya na kufungua kituo cha afya kwa niaba ya vituo vya afya vyote vilivyoko katika mkoa wa Rukwa. Hongereni sana. Ninazishukuru wizara zinazohusika, Wizara ya Afya na Wizara ya TAMISEMI kwa kazi nzuri na makini wanazozifanya kwa ajili ya kuwahudumia watu. Unapotaka maendeleo ni lazima uwe na watu wenye afya nzuri. Wameeleza hapa mawaziri waliotangulia, ni wakina mama wangapi wamefanyiwa operation, wakina mama wangapi wamezaa kupitia hizo zahanati na vituo vya afya. Inawezekana bila kuwa na vituo vya afya hivi, hawa tungeweza tukawa tumepoteza maisha ya ndugu zetu. Napenda kuwahakikishia kwamba serikali inayoiongoza itaendelea kupanga bajeti za kutosha kwa ajili ya kushughulikia hili swala la afya. Mwaka huu fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununulia madawa tu ni zaidi ya bilioni 270 katika nchi nzima. Tutaendelea kupanga bajeti ya kutosha kwa manufaa ya watu wa Nkasi, Rukwa na Tanzania kwa ujumla. Napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana madaktari kutoka Italy ambao wamesafiri kutoka Italy kule. Thank you very much for the good support you are doing to the people of Nkasi and Namanyere. Wametoka huko kote kuja kusaidiana na sisi hapa. Huu ni upendo mkubwa. Lakini nawapongeza pia madaktari na manesi wa wilaya hii, lakini na wa mkoa na wa taifa kwa ujumla. Hapa kuna malalamiko madogo tu, lakini na uhakika mtayarekebisha. Saa nyingine watu wanapokwenda jioni au usiku, wanaokuwa na zamu saa nyingine wanakuwa hawapo hapo hivi. Najua haya mambo yatarekebishwa kwa sababu saa nyingine ugonjwa huwezi ukajua unakuja saa ngapi. Lakini nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Nkasi, serikali iko pamoja na ninyi katika kushughulikia swala la afya. Ndugu zangu wa hapa, yamezungumzwa mengi, lakini ninachotaka kuambia tu kwamba hamkukosea kuchagua. Mlituchagua, mlitupa majukumu. Na kazi ya uongozi, hata kazi ya urais ni utume. Ni lazima ukatumike. Na mimi napenda kuwathibitishia hapa ndugu zangu, mmenichagua bure. Wapo walioenda kupiga kura wakati jua linawaka, wanachomwa jua, wengine watoto mgongoni. Wapo walienda kupiga kura wakati mvua inanyesha, lakini wakaamua wakampigie kura MAGUFULI, mtu ambaye wala hawamjui na sura yake ni ya ajabu ajabu tu. Wapo waliogombana, labda mke na mme, unakuta mme au mke vyama wanatofautiana, lakini wakati wa kwenda kupiga kura wote wakakubaliana kwamba tunampelekea MAGUFULI. Sina cha kuwapa ndugu zangu. Ninawashukuru sana na nataka niwathibitishie nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Nina deni kubwa kwenu na ninaomba muamini niko kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, hasa wanyonge. Ninafahamu yapo mengi ambayo tumeyafanya, lakini muamini tumeyafanya kwa sababu yenu. Tumepunguza watumishi hewa kwa sababu fedha zilikuwa zinapotea bure. Watumishi hewa walikuwa zaidi ya 20,000.
Tumepunguza watumishi ambao hawakuwa na qualification zaidi ya 14,000. Tumepambana na vihewa hewa vingi, palikuwa na pembejeo hewa kila mahali, hewa hewa zilikuwa nyingi. Tumeyafanya haya ndugu zangu kwa lengo kubwa tu la kuwatengenezea Watanzania maisha yaliyo bora, kutengeneza Tanzania iliyo bora zaidi, kutengeneza Tanzania iliyo mpya zaidi. Kwa hiyo mnavyoona barabara hii imekamilika, tumeanza na shughuli nyingine ya umeme, na Mheshimiwa Kessy amezungumza hatua mbalimbali ambazo zimefikiwa katika miradi ya umeme inayoendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.